Combine kwa maana kwa mechi hizo 42 kwa Simba na Yanga, Yanga bado zinambeba kwa mechi zake 42, ana wastani mzuri kwa maana yeye yupo juu ya Simba Sports Club. Hii pia inaashiria kwa sasa Young Africans anaonekana yupo bora kuliko Simba Sports Club.
Okay.
Kwa kuthibitisha hili, tunaangalia mechi ya mwisho wao kukutana, nani ambaye alifungwa, amepata matokeo mazuri.
Amepata matokeo mazuri. Ndio, siku ya hukumu ni siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 4 2024 ndipo hukumu itafanyiwa siku hiyo, nani kuwa mbabe wa nani, nani atakuwa kibonde wa nani. Siku hiyo itazima mijadala yote, mjadala mmoja tu wa kibonde wa fulani ndiyo mjadala ambao utakaozungumziwa. Ni dabi kubwa kweli kweli, dabi ya Simba na Yanga. Yanga na Simba kukutana tarehe 20. Kumbukwe dabi ya kwanza mnyama alikubali kipigo cha udhalili cha mabao 5-1. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema. Kwa hiyo kwenye hii dabi mnyama anakwenda akiwa na hasira zote huku akiwa amejeruhiwa. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tukuangazie zile small small details ambazo zimekuwa nyingi kweli kweli kuelekea kwenye dabi hiyo. Leo tutagusa kidogo tu, maana siku bado nyingi kweli kweli. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, niko na Yusuf Katalambula, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu, kijana mdogo, mafaili mengi kweli kweli, nondo za kutosha. Sasa hapa tunakwenda kusikiliza vile ambavyo ametuandalia, lakini kabla hatujasikiliza zile data ambazo zimeandaliwa na Yusuf Katalambula, wacha nikujuza tu ya kwamba tunapewa nguvu na Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Kariakoo. Unaweza pia kuwasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini. Zipo nyingi, kuna nambari ya China lakini ziko nambari za Tanzania. Chagua hiyo namba ya Tanzania ili uweze pia kuwasiliana nao, kisha uweke booking bwana mzigo wako kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno, ndani ya siku 3 4 mpaka siku 5 mzigo wako unakuwa umeshawasili Tanzania. Hivyo fanya maamuzi bwana, usalama wa mzigo wako wa haraka, lakini pia uimara au kitu kuwa smart kweli kweli, basi chagua Jaba Solutions International Trade. Ni mabingwa kusafirisha mizigo. Yusuf Katalambula, uko vizuri?
Naam. Namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda sawa?
Alhamdulillah.
Naona hali ya hewa inazidi kuchanganya changanya wana Dar es Salaam, mvua mvua nyingi kweli kweli, ndio muda wake huu.
Bwana. Ndo muda wake.
Kwa sasa hivi natakiwa ujipange, ujue kwamba bana mvua zipo na mvua haziwezi kukata na zitanyesha kweli kweli, kwa sababu mwezi huu tunajua ndio mwezi wa masika.
Sahihi.
Kwa hiyo hakuna kulala, lazima kipigo kweli kweli.
Ndo wakati wake.
Bwana, ratiba imetoka ya watani wa jadi Simba na Yanga kukutana tarehe 20 ya mwezi wa 4 2024 kitawaka kwa Mkapa, Benjamin Mkapa. Hiyo ngoma itapigwa kweli kweli. Kuelekea kwenye huu mchezo ziko taarifa nyingi kweli kweli, lakini ratiba baada ya kutoka kuna mambo ambayo tunataka tuyasikie.
Yeah.
Miongoni mwa hayo mambo, Yusuf Katalambula, hebu tujuze mambo ambayo ametuandalia wakati huu kwenda kuyasikia kuelekea kwenye huo mchezo mkubwa kweli kweli baada ya ratiba kutoka.
Okay, miongoni mwa vitu ambavyo nimewaandalia watazamaji wa Data Sports, kwanza tutaangalia kwenye mechi 10 za mwisho kukutana, yani head to head ya mambo yalikuwaje, lakini pia tutaangalia kwenye mechi 42 ambazo amezicheza Simba na mechi 42 ambazo amezicheza Yanga.
Ndio. Mambo yalikuwaje zile head to head, okay? Ndio. Na Yanga amecheza Yanga, okay?
Wana asilimia ngapi za ushindi, asilimia ngapi za kutoa sare, wana asilimia ngapi pia za kufungwa. Lakini pia tutaangalia kwenye msimamo, Simba nafasi ya ngapi, Yanga nafasi ya ngapi.
Yeah.
Lakini pia kwa overall sasa tutaangalia kiujumla baada ya hizo takwimu, nani zinambeba, nani ana nafasi gani ya kushinda. Lakini mengine kama lolote utakaloniuliza basi nitakuwa tayari kujibu.
Ndio, Yusuf Katalambula huyo amezungumza mengi kweli kweli, kile ambacho ametuandalia wana Data Sports. Mambo ni mengi, mambo ni mazuri kweli kweli. Tunakwenda kusikia kile ambacho tumekuandalia. Tega sikio, hakikisha unakuwa nasi sako kwa bako, uendelee pia kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli yenye ubunifu wa hali ya juu kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla, sisi tuna watu bwana, lakini sio wa mzee Mpili. Uko vizuri tena?
Namshukuru Mungu.
Tuanze kwa kutazama pia head to head wakati walipokutana, kisha utayaongeza mengine hayo michezo 40 na hiyo kitu huko ulioitaja kwa timu zote mbili, na nani utatuambia mwenye nafasi kubwa na kwa nini unampa nafasi kubwa kuelekea kwenye hii tarehe 20 ya mwezi wa 4. Wengine wanasemaga pia hizi tarehe zinakuwaga na bahati kwenye hizi timu. Timu gani itamwangukia bahati kwenye huu mchezo?
Of course, head to head katika mechi 10 za mwisho ambazo wamekutana Simba na Yanga, Young Africans ameshinda mechi 4, lakini wametoa sare mechi 3 na Simba Sports Club ameshinda mechi 3.
Ndio. Okay.
Katika hizo mechi 3, mechi mbili ameshinda kwa dakika 90, lakini mechi moja ndo ile alishinda kwa mikwaju ya penalty, kwa maana katika kombe la ngao ya jamii ama Community Shield.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndo head to head ambayo Simba na Yanga amekutana kwa mechi 10 za mwisho.
Yeah.
Lakini ukija kwa mechi 42 ambazo amezicheza Simba, lakini pia amezicheza Yanga.
Amezicheza Yanga. Yes.
Tuanze kwa Simba Sports Club. Simba wao katika mechi 42 wana asilimia 26 za ushindi katika mechi hizo 42, lakini wana asilimia 40 za draw ama sare katika mechi hizo 42, lakini pia wana asilimia 33 za kupoteza katika mechi hizo 42.
42, yeah.
Kwa maana mechi hizo ni za NBC Premier League, katika mechi hizo ni za CAF Champions League kiujumla, pamoja na Azam Sports Federation Cup ambapo kwa sasa ni CRDB Bank la FA, kwa maana kombe la FA.
Okay. Yeah.
Lakini pia Simba Sports Club kwenye mechi hizo 42 ana wastani wa asilimia 0.95 za kuweza kupata goli, lakini wakati huo huo ana asilimia 1.02 za wao kuruhusu goli.
Okay.
Kwa maana ukiangalia Simba Sports Club kwa mchezo wanakuwa na asilimia kubwa ya wao kuruhusu goli.
Ya kuruhusu kuliko wa kupata goli.
Ya.
Sawa Katala.
Lakini ukija kwa upande wa Young Africans katika mechi zao 42 wana ushindi wa asilimia 33.
Okay.
Wakati huo Simba wana wastani wa asilimia 26, kwa maana Yanga tayari amemzidi.
Ndio. Hapo yuko juu, yeah.
Yep. Ukija katika sare ama draw wanalingana. Kwa maana ukihesabu katika hizo mechi 42 utakuta kwamba idadi ya sare alizozipata Simba zinalingana na idadi ya sare alizozipata Young Africans, kwa sababu wote wana asilimia 40 kwa 40.
Yanga, okay.
Lakini ukija kwenye kupoteza, Young Africans ana asilimia 26 za kupoteza.
Ndio.
Wakati huo hizo asilimia 26 za yeye kupoteza kwa Simba ndio asilimia 26 kwa kupata ushindi.
Kupata ushindi, okay.
Kwa maana ukija kwa kukombaini kwa maana kwa mechi za 42 kwa Simba na Yanga, Yanga bado zinambeba kwa mechi zake 42, ana wastani mzuri kwa maana yeye yupo juu ya Simba Sports Club. Hii pia inaashiria kwa sasa Young Africans anaonekana yupo bora kuliko Simba Sports Club.
Okay.
Kwa kuthibitisha hili, tunaangalia mechi ya mwisho wao kukutana, nani ambaye alifungwa, amepata matokeo mazuri.
Amepata matokeo mazuri. Ndio.
Kwa wao sasa, kwa kila game Young Africans wao kupata goli wanakuwa na asilimia 1.02 wao kupata goli, lakini wao kuruhusu goli wana asilimia 0.95.
Yeah. Okay.
Kwa maana wewe kukutana na Young Africans, yani hadi upate goli ni asilimia chache sana wewe kupata goli kuliko wao kuweza kupata goli ya
Ile kufungwa, Yanga wana asilimia kubwa ya kukufunga wewe.
mbele yako ya. Kwa hiyo ukiangalia kwa takwimu hizo zinambeba Young Africans.
Ndio.
Turudi kwenye msimamo wa ligi kwa hivi sasa.
Yeah.
Young Africans anaongoza ligi akiwa na pointi 52.
Ndio Katala.
Wakati huo Simba akiwa katika nafasi ya tatu akiwa na pointi 45, lakini akiwa na faida ya mchezo mmoja.
Very sure.
Kwa maana hiyo Young Africans yupo juu kwa pointi 7 dhidi ya Simba Sports Club.
Mmoja, okay.
Ikitokea Simba akashinda kiporo chake, kwa maana wote wakalingana mechi, kwa maana wote wakawa na michezo 20, basi Young Africans atakuwa amemwacha Simba kwa pointi 4.
Wakatai michezo. Yeah. 4. Yes.
Wakati huo goal difference ya Young Africans ni 38, huku Simba goal difference yake ni 21. Kwa hiyo unaona hapo kwenye goal difference Simba ameachwa mbali sana na Young Africans.
Na Yanga, okay.
Kuelekea katika huo mchezo, kitu gani ambacho kitafanya mchezo uwe mzuri?
Yeah.
Kwanza, Simba Sports Club atataka yeye kuweza kumfunga Young Africans kwa sababu alimtia aibu ya kumfunga goli 5-1.
Yes, goli 5-1, yeah.
Kwa hiyo inaweza ikafanya mchezo kuwa Kuwa mzuri.
Mm.
Wakati huo pia Simba anahitaji kupata ushindi ili kupunguza gepu na kubaki na pointi hii moja.
Mm. Moja. Okay.
Shona.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa mchezo unamhitaji zaidi Simba kuliko Young Africans, ingawaje pia Young Africans naye atahitaji ashinde mchezo huu ili aendelee kufanya gepu liwe kubwa.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa makaratasi, kitakwimu zinambeba Young Africans katika mchezo huu, lakini kwa mujibu wa dabi zilivyo, kwa mechi ambazo nimezifuatilia, ni ngumu sana kumfunga mwenzake home and away.
Ndio. Yeah. Mm.
Hivyo basi kwa nje ya hizi takwimu, Simba Sports Club ana asilimia kubwa za kupata ushindi.
Ya kupata matokeo. Yes.
Sasa tunarudi, je, kama Young Africans kwenye makaratasi ana asilimia kubwa kupata ushindi na Simba kwenye masuala ya yeye kuhitaji kupata ushindi, kulipa kisasi, lakini pia tumeona hata mechi ambazo Simba akiwa anahitaji ushindi huwa anapata.
Mm. Mm.
Tumeona hata mchezo ambao umepita kabla huu, kwa maana Simba anashinda goli 2-0, goli la Kibu Dennis pamoja na Henock Inonga.
Yeah. Mm. Mm.
Umeona mazingira kama yale, baada ya Simba kukaa muda mrefu pasipo kupata ushindi, wakaikamia mechi wakaweza kupata ushindi. Kwa hiyo katika hii dabi pia mtu naye kufungwa nje ndani na kuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa upande huo Simba anaweza kaa na advantage ya kupata ushindi. Huyu ana advantage sehemu yake, Young Africans ana advantage sehemu yake. Kwa pamoja sasa, nani atakayepata ushindi?
Mm.
Atakayeandaa timu yake vizuri na atakayekuwa na quality nzuri ya kuamua matokeo. Lakini pia tunarudi kwa mwalimu Gamondi pamoja na mwalimu Benchika, mwenye mbinu nzuri na mtu ambaye atakuwa na uwezo katika siku hiyo, huo ndo ambaye atapata ushindi katika mchezo wa tarehe 20.
Yeah. Maandalizi katika timu hizo mbili ndiyo ambayo itaipa timu yoyote ushindi, ni maneno ya Yusuf Katalambula. Japokuwa kwenye makaratasi Yanga inaonekana kuwa na nafasi kubwa kweli kweli ya kwenda kushangaza umma na dunia nzima kwa ujumla katika mchezo wa dabi uliopigwa tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Uwanja ni Benjamin William Mkapa. Unasubiri nini bwana? Mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni moto. Watani wa jadi kuumana tena tarehe hiyo 24. Tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Ndivyo hivyo ambavyo inatakiwa itamkwe na si hivyo ambavyo nilitamka tarehe 24. Hakika ni kivumbi kweli kweli kwa Mkapa kutawaka moto.
Kwa hivi karibuni nilivyoangalia, ukiweka Simba na Yanga alafu kaweka na dabi zingine, watu wote waenda kwenye Simba na Yanga.
Yeah. Ndio, kwa hivi karibuni ukiweka dabi ya Simba na Yanga alafu kaweka na dabi nyingine, watu wengi watakimbilia Simba na Yanga, na sisi ndivyo hivyo ambavyo tunahitimisha hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla, tusubiri kuona inyeshe ili wapi tuone maji yanapitika kwa wingi kweli kweli. Hivyo ndivyo ambavyo unavyoweza kusema klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba ama Yanga. Maswali yaendelee kubaki kichwani kwako. Tarehe 20 tusimalize maneno bwana, tutapata majibu na tutaongea hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukipenda naitwa Cisco Jane. Nilikuwa na Yusuf Katalambula, ni mwamba kweli kweli, nyuma ya kamera Odo Nuru pamoja naye Brown James. Tunapoa nguvu na Ola ni miongoni mwa makampuni ambayo yanazalisha sabuni bora kweli kweli za maji zinazotumika nyumbani kwenye matumizi mbalimbali, kuoshea vyombo, kufulia nguo, lakini bila kusahau bwana, unaweza kutumia kuoshea mwili wako pamoja na mikono yako safi kweli kweli. Ila sabuni za Ola bwana zinadeki vizuri, zinaacha nyumba yako ikiwa na harufu safi yenye kuvutia zaidi. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, ni hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Kwa heri.